Okay, here we are. And katika video hii tunaenda kuangalia chart patterns. Na hii chart patterns ni moja ya tools ambazo ziko kwenye Dad Dozen video. Kwa kama hujaangalia video ya Dad Dozen, it's your time. Nenda kaangalia video hiyo. Kuna madini mengi sana umeyakosa katika video hiyo. So katika video hii nitakuonesha ni kwa nini unapenda chart patterns. Nitakuonyesha ni kwa namna gani, kwa nini unazipenda na ulizipenda. So let's start. Kwanza kabisa, kipindi tunaanza kujifunza forex, asilimia kubwa ya elimu tunazopewa tunafundishwa vitu kama hivi. Kwa wale ambao ni wageni, newbies kwenye forex, chart patterns tuna head and shoulders, tuna triangles, tuna rectangles, tuna wedges, tuna peanuts, tuna nyingi, zipo nyingi nyingi sana, hadi zingine sizikumbuki vizuri, so let's move on. Na kuna kitu kimoja guys, nataka muamini, naomba muamini kwamba mnaziona hizi chart patterns pale ambapo zinafanya kazi, pale ambapo hazifanyi kazi hamzioni. Sio, nielewa hilo? Let's say hata vile ukienda Twitter unakuta mtu anasema kwamba mnaona hii nilisema hapa kuna triangle, so imefanya kazi. Yeah, well. Lakini isipofanya kazi hawezi akaja akawaambia. Na hata ukienda YouTube, tafuta video yoyote, angalia ni video ipi ambayo inapondea chart and patterns, inakuonyesha tu pale ambapo inapofanya kazi, pale ambapo haifanyi kazi. So kwa nini haifanyi kazi? Kwa sababu asilimia 99 ya traders wanazipenda, kwa sababu ni rahisi kuziona. Na vile vile tumefundishwa toka mwanzo. Mimi naanza forex, nafundishwa chart and patterns. Nimeanza forex, nimefundishwa triangle. Nimeanza forex, nimefundishwa bottoms and tops. Nimeanza forex, nimefundishwa flags. So na kwa vile utotoni nimejifunza maumbo mbalimbali, so nikaona kama ni kitu rahisi sana, lakini pale ambapo hazifanyi kazi huwezi ukaoneshwa, hamna mtu anaweza kukuonesha kwamba sehemu fulani imeacha kufanya kazi, lakini pale ambapo zinafanya kazi ndo anapokuonesha. Na we mwenyewe huwezi ukaona sehemu ambapo haijafanya kazi, lakini pale sehemu inayofanya kazi unaiona. Saa nyingine hutaki kuona sehemu ambapo haijafanya kazi, akili yako inakuseti uone sehemu ambazo zinafanya kazi. Mimi nadhani mnafahamu, sio triangle ana move price. Tunafahamu wote kwamba price hai move kwa sababu ya triangle, kwa sababu ya rectangle, kwa sababu ya breakouts, let's say kwa sababu ya hedge, peanut. Sijui wote mmeangalia video ya Big Banks. Kama ufahamu, nenda kaangalia video hiyo. Anaye move price ni Big Banks. Yeye ndo anaye decide kwamba let's say masses wameenda sehemu fulani, wameenda long or short. Sasa huu ni muda wa kwenda short or long. Big Banks anaenda opposite way ya wewe, ya masses wanavyoenda. Let's say masses wameenda long, Big Banks wanapeleka short ili wachukue pesa hizo. And ndivyo price inavyo move. Lakini unapokuja kusema kwamba triangle, chart patterns, sijui heads and shoulders, si kweli jamani. Kwa nini unafanya kitu ambacho hauja prove kinafanya kazi? Ni bora kuwa na kitu ambacho umeprove kinafanya kazi then ukakitumia. Unapoziona hizi chart patterns utasema ni nzuri kwa sababu umeona zinafanya kazi, lakini unapoanza kutumia sidhani kama zinafanya kazi ambavyo wewe unadhani. Let's say sijasema hii video ni kwa ajili ya traders wachache, kwa sababu kuna ambao traders wanatumia hizi chart patterns na wamefanikiwa. So kama unatumia hizi chart patterns na umefanikiwa, it's alright, tumia, kwa sababu hapa tunachotafuta ni pesa, sio swala la kuwa sahihi, bali tunatafuta pesa. So kama wewe umetumia na ukaona zinakupa faida, so endelea kutumia, kwa sababu wote tunatafuta faida. Lakini asilimia kubwa ya watu wanapoteza fedha zao na bado wanaendelea kutumia chart patterns. Hence, hii video nimelenga kwa ajili ya watu wengi ambao wanapoteza fedha zao. So kwa nini utumie kitu ambacho hauja prove kinaweka?
Hauja prove kinafanya kazi. Unachoona ni pale ambapo imefanya kazi, pale ambapo haijafanya kazi hautaki kuona kabisa, wala hutaki kusikia, na hakuna mtu yote anayepondea vitu kama hivi kwa sababu atakosa waangaliaji. Na mimi nafanya riski kubwa, nachukua riski kutengeneza video kama hii, kukuambia vitu ambavyo unavipenda na vitu ambavyo unaoneshwa vinafanya kazi, lakini chukua muda, test, angalia mwenyewe, ona vinafanya kazi kweli. Je, account yako iko negative au positive? Angalia imekufikisha wapi, so ndo uviweke katika career yako. Lakini unachukua kitu ambacho hauja prove kinafanya kazi then unakiweka kwenye career yako, mwisho wa siku unachukia forex kwa sababu tu ya makosa yako ambayo hukutaka kuyajua. Okay, unaweza kufanya kitu hichi badala yake. Guys, kuna mfumo, kuna video ambazo nimetoa, nimewapa muundo wa mfumo wa kuchukua, vile vile nimewapa pieces za indicators za kutumia. Kwa nini usifanye hivyo? Una mfumo ambao umeprove unafanya kazi, chukua tumia. Kwa nini utumie vitu ambavyo havifanyi kazi? Nimeonyesha namna gani ya kutest mifumo yenu, hakikisha mfumo wako unafanya kazi, then tumia mfumo huo. Lakini kutumia chart patterns ambazo hazina kazi, hazifanyi kazi, hauja prove zinafanya kazi kwa sababu hutaki na huoni sehemu ambazo hazifanyi kazi, unaona pale ambapo zinafanya. Kwa nini unakuwa na rangi nyekundu kwenye account yako? So that's it. Bora kuwa na kitu ambacho kimeprove kinafanya kazi kuliko kuwa na kitu ambacho hakiko proved. And hitimisho, usikae unaangalia chart patterns, usikae unafuzia chart patterns. Let's say una mfumo wako unaotumia, labda ikatokea chart patterns ambayo unaifahamu, achana nayo. Una mfumo ambao umeprove unafanya kazi, kwa nini uendelee kutumia chart patterns? Kwa nini uruhusu chart patterns ziingilie trade yako? Au kwa sababu tu umefundishwa au tumewekwa saikolojia kwamba kipindi naanza forex chart patterns ikitokea hivi na kwa hivi. So usiruhusu chart patterns yoyote ingilie trade yako. And all by all, mfumo mzuri ambao umeprove unafanya kazi, hata iwe vipi, hata chart patterns iwe vipi, utafanya kazi tu, kwa sababu the matter here sio chart patterns ina move price, bali ni big banks inaamua ni wapi ipeleke price. So kama umependa ninavyoongea, umependa content niliyotoa humu kwenye video hii, unaweza uka like, uka comment, vile vile uka subscribe kwenye channel hii kwa video nyingi zaidi. So let's go get it.